Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni Biblia. Ni kitabu ambacho kiliandikwa na watu ambao walivuviwa Roho Mtakatifu. Hata kama watu 40 walivuviwa Roho Mtakatifu na walipata mafunuo wakaandika Biblia. Sasa katika uandishi wa hii Biblia haijawahi kukinzana Biblia, na haitakuja kukinzana hata siku moja. Toka mwanzo mpaka Ufunuo inaelezea kitu kimoja, ni mpangilio wa tunaweza kusema historia, tunaweza kusema story, tunaweza kusema simulizi, tunaweza tukasema mashairi ambayo yamepangiliwa kwa mpangilio mzuri. Kwa hiyo kama unaona unasoma Biblia alafu unaona yenyewe inajipinga, shida sio Biblia, shida ni wewe unayesoma. Kwa kama mimi ninayesoma nikiona kuna sehemu inakinzana, Biblia ipo sahihi, ila mimi ndo sipo sahihi. Amini ninachokuambia. Biblia ni mfululizo wa stori moja inayofanana, na Biblia imemzungumzia Yesu kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Kwa hiyo ukiona kwenye Biblia umesoma sehemu hujaielewa, maanake shida sio Biblia, shida ni wewe. Maandiko haya yamevuviwa Roho Mtakatifu, yametoka kwa Mungu, na Mungu aliwaambia waandike, akaandika yote mazuri na mabaya, ili sisi tujifunze wanadamu. Kwa hiyo yote yapo kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya kujifunza. Kwa hiyo Biblia haijakinzana wala haipingani. Ikipingana, maana yake sisi ndo tumesababisha ipingane, lakini sio Mungu. Mungu yupo sahihi, Mungu yupo right, yupo correct, ila sisi ndio tumefanya Biblia imepingana. Biblia imepingana. Kwa hiyo Mungu yupo sahihi, ila sisi kwa sababu hatujapewa ufunuo, inawezekana hatujapewa ufunuo au hatujamkaribisha Roho Mtakatifu kwa ajili ya kusoma hiyo Biblia, najikuta Biblia katika tunavyosoma imejipinga, au tunavyosoma Biblia tumeweka mawazo yetu, sio mawazo ya Biblia. So mawazo ya Biblia inatakiwa yabaki kuwa mawazo ya Biblia. So usichukue wazo lako ukaliweka ndani ya Biblia na ukalithibitisha kwamba hilo wazo lako lipo sahihi, ila Biblia haipo sahihi. Biblia ipo sahihi, na ndio maana hili linaitwa neno la Mungu. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Ili Biblia imeandikwa miaka mingi iliyopita, wanadamu wamepita na kupita na kupita na kupita. Kitu ukisoma hii kila siku kinaonekana kipya. Kwa hiyo chunga vizuri unavyosoma Biblia yako. Amen. Mungu akutunze, Mungu akulinde.